Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya GIDA Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Waheshimiwa wabunge, taarifa ya Spika nyingine inazungumzia miswada ambayo bunge hili lilifanyia kazi. Waheshimiwa Bunge, katika mkutano wa 11 wa Bunge, Bunge lilipitisha miswada 7 ya sheria kama ifuatavyo. Kwanza ni mswada wa sheria ya Tume ya Mipango wa mwaka 2023. Pili, mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya Idara ya Usalama wa Taifa wa mwaka 2023, yani the Tanzania Intelligence and Security Service Amendments Bill 2023. Tatu, mswada wa sheria ya marekebisho yaliyotokana na urekebu wa sheria mbalimbali wa mwaka 2023, yani the Laws Revision Miscellaneous Amendments Bill 2023. Nne, mswada wa marekebisho ya sheria ya ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi wa mwaka 2023, yani the Public Private Partnership Amendment Bill 2023. Tano, mswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2023, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments Bill 2023. Na sita, mswada wa sheria ya matumizi ya fedha wa mwaka 2023, yani the Appropriation Bill 2023. Na saba, mswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2023, yani the Finance Bill 2023. Kwa taarifa hii, Waheshimiwa Bunge, napenda kuliarifu bunge hili tukufu kuwa tayari miswada hiyo 7 imepata kibali cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na kuwa sheria za nchi. Sasa zimekuwa sheria za nchi na zina majina yafuatayo. Kwanza, tunayo sheria ya Tume ya Mipango namba 1 ya mwaka 2023. Pili, sasa tunayo sheria ya marekebisho ya sheria ya Idara ya Usalama wa Taifa namba 2 ya mwaka 2023, yani the Tanzania Intelligence and Security Service Amendments Act number 2 of 2023. Pia tunayo sheria ya marekebisho yaliyotokana na urekebu wa sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2023, yani the Laws Revision Miscellaneous Amendments Act number 3 of 2023. Nne, tunayo sheria ya marekebisho ya sheria ya ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi namba 4 ya mwaka 2023, yani the Public Private Partnership Amendments Act number 4 of 2023. Tunayo pia sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 5 ya mwaka 2023, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments Act number 5 of 2023. Tunayo pia sheria ya manunuzi ya sheria ya matumizi ya fedha namba 6 ya mwaka 2023, yani the Appropriation Act number 6 of 2023. Na mwisho tunayo sheria ya fedha namba 7 ya mwaka 2023, yani the Finance Act number 7 of 2023. Waheshimiwa wabunge, hiyo ndio ilikuwa taarifa ya Spika, na sasa